Vya Rwanda nilipata family friend kutoka Rwanda, walikuja nyumbani pale na alikuja na mtoto mdogo tu wa miaka 3. Kitu ambacho kilinisikitisha kwa huyu mtoto nikashangaa, nikimwona kila wakati wa chai anachukua maandazi, kama yako maandazi matatu anachukua moja anaweka mkono mfuko huu, moja mfuko huu na mmoja wa nyuma. Ikapita wiki nikamuuliza mama mtu, kwa nini mtoto anafanya hivi? Jibu nililolipata lilinishangaza sana kutoka kwa mtoto mwenyewe na mama yake. Anasema hivi, wakati wako Rwanda kwenye vita, ilikuwa ikifika asubuhi mnaweka chai tu zinaanza risasi. Zikianza risasi inabidi mkimbie muende kwenye mahandaki. Na mle mnaweza mkakaa siku nzima kwa sababu risasi zitalindima siku nzima. Na ikifika usiku wanasema kuna mabomu yanatokaga kama fataki, likivuka hivi linakaa hewani kama dakika 2-3. Kwa hiyo unakosa muda wa kupata chakula. Kwa hiyo watoto wakawa wanashauriwa kwamba ukifika asubuhi chukua chakula chako cha asubuhi, mchana na usiku. Kwa hiyo anakuwa anaviweka kabisa. Akikaa kwenye handaki anakula kile chakula kwa siku nzima. Sasa hii sicho ambacho tunakitaka Tanzania. Tanzania tuna amani. Leo hii unakwenda pale Breakpoint unaagiza nipe chipsi kuku, afu unamwambia mhudumu samani weka makange. Hayo ndio tunayataka Tanzania, tuna amani. Wakati mwenzako yuko kwenye handaki, wewe unahangaika kubadilisha aina ya chakula. Je, tunapenda kubaki kwenye shida na sisi kama nchi nyingine? Tanzania tuna bahati ya kuwa na amani. Kwa hiyo ninaomba tuilinde amani hii. Mimi nikiwa na wasanii wenzangu ambao wako pale nyuma, siku ya Jumamosi tutashirikiana pamoja na wenzetu hapa katika kuunga mkono hili kongamano la amani, ili wote kwa Tanzania tuweze kuishi kwa amani, tuwe na maisha haya mpaka vizazi vyetu, wazee, vilema, watu wenye ulemavu wa aina yote waweze kuishi katika nchi yenye amani.
Hakuna mtu asiyejua umuhimu wa amani. Ni rahisi sana kuvunja amani, lakini ni vigumu mno kuijenga amani. Kwa hakika watu ambao kwao hakuna amani wanatamani amani irudi, lakini haiwezi kurudi. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania, tusisubiri wala tusingoje mtu aharibu amani yetu kisha sisi tuanze kuitafuta. Kwa hiyo niwaombeni wote kwa namna yoyote ile tukutane pale Tanganyika Packers siku ya tarehe 17 katika kongamano la amani. Sio kwamba hatujui nyinyi mnajua kuhusu amani, tunajua sana kama mnajua kuhusu amani, lakini kama vile tunavyoamrishwa kwenye ibada, kuna kengele makanisani, kuna adhana misikitini, ili kuwakumbusha watu waende sehemu za ibada. Kwa hiyo na sisi pia tunatumia nafasi hii kukumbushana ili tuelekee pale kwenye swala la amani. Asanteni sana.
Kuja kuhamasisha amani, amani ya nchi yetu. Kama unavyojua nchi yetu iko katika uchaguzi, tunahitaji amani. Na wiki hii pia ni wiki ambayo ni kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ambaye ametuweka mpaka sasa hivi imekuwa ni nchi ya amani kutokana na misingi yake. Na Baba wa Taifa kama unavyoona alichukua muda mwingi sana kuhakikisha kwamba hizi nchi ambazo zimezunguka Tanzania zinapata amani.
Tarehe 17 kama alivyotangulia kusema mratibu wa Tanzania Empowerment Forum, tuna kongamano la amani. Kama sisi wanafunzi pia tunahitaji amani katika taifa letu, tukiwa tunaamini kwamba taifa lolote lisipokuwa na amani, shughuli mbalimbali zote zitasitishwa. Lakini sisi kama wanafunzi pia hatuwezi kwenda mashuleni kwa sababu tuna mifano mingi hai. Nenda taifa la Palestina, Israel, leo watu hawana amani na hawafanyi shughuli ya aina yoyote. Kama ni wanafunzi basi hawaendi kusoma. Na sisi sio wa kwanza katika kwenda kulihubiri neno la amani. Walikuwepo watu kabla yetu sisi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia tunu ya amani katika taifa la Tanzania. Lakini si hivyo tu, mataifa mbalimbali kipindi karne za zamani, manabii na mitume mbalimbali walinadi amani, tukiwa tunaamini Mungu aliye hai huambia watu waende katika amani katika masuala mbalimbali. Niwape tu mfano mzuri, ukisoma Zaburi 37 mstari wa 6 na wa 7, tumehubiriwa amani. Hivyo ni vitabu vya Injili. Je, sisi ni akina nani kama sio Watanzania katika kuhakikisha tunaenda kuhubiri amani katika taifa la Tanzania, hasa katika kipindi cha uchaguzi huu? Lakini ukija katika Qur'an inasema nini? Soma aya ya 208 Surat al-Baqara, anasema enyi mlioamini, ingieni katika usalama na amani, hakika msifuate nyayo za shetani, shetani yuko wazi wazi ni adui yenu. Hivyo ni vitabu vya Mungu. Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, niwaombe sana, tuhakikishe tunalihubiri neno la amani katika taifa letu, tuhakikishe kwamba tunaenda kufanya uchaguzi wa amani na salama, tuwapate viongozi ambao ni bora kuendeleza maendeleo ya Tanzania.
Tunapozungumzia swala la amani, tunazungumzia moja ya tunu ya taifa letu. Kwa hiyo ni waasi ndugu zangu, sote tujumuike kwa pamoja katika kongamano hili ili kuhakikisha kwamba inakwenda vyema, ili kuhamasisha wengine kulinda amani ya nchi yetu tulionayo. Jana tu ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya miaka 21 ya kifo cha baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye kama kiongozi wa taifa ile na muasisi alihutubia sana kuhusiana na amani, alituhimiza Watanzania kuishi Kwa amani, na ndiyo maana katika moja ya hatua ambazo aliweza kuzichukua baba wa taifa, mwasisi wa taifa letu hili, ni kuunganisha makabila katika nchi yetu hii. Tuna makabila takribani 121, lakini mzee wetu kwa busara zake ambazo alibarikiwa na Mwenyezi Mungu alihakikisha kwamba sisi tunaishi kwa amani kwa kuunganisha Watanzania wote bila kujali makabila na dini tulizonazo. Hivyo ndugu zangu, naomba kuwaasa sana, hasa katika kipindi cha uchaguzi, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha amani tuliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu inazidi kudumishwa katika nchi yetu, na tusiwape nafasi watu wote watakaotaka kwa nia zao ovu katika kuvuruga amani ya nchi yetu. Hivyo ndugu zangu, mimi kama kijana hapa, kesho tarehe 17 nitajumuika katika kongamano hili na vijana wengi wa vyuo vikuu pia watakuwepo katika kongamano hili kujumuika. Hivyo ndugu zangu, karibuni sana, tudumishe amani ya nchi yetu.